Tunaendelea na maswali. Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Anna Richard Lupembe, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Je, ni lini serikali itajenga hospitali ya wilaya ya Mlele? Swali hilo linajibiwa katika ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI na naibu waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo tayari yupo kwa ajili ya kutoa majibu ya serikali.
Kwa niaba ya waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anna Richard Lupembe, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hospitali ya wilaya ujenzi wa hospitali ya wilaya ni miongoni mwa vipaumbele vinavyowekwa na halmashauri yenyewe. Kwa sasa halmashauri ya wilaya ya Mlele imepanga kuboresha kituo cha afya cha Inyonga ili kiweze kutoa huduma zenye hadhi ya hospitali ya wilaya katika kipindi cha mpito kabla ya kujenga hospitali ya wilaya. Mheshimiwa Naibu Spika, kituo hicho kwa sasa kina wodi 8 zenye uwezo wa kulaza wagonjwa 98 kwa siku, jengo la wagonjwa wa nje, jengo la utawala lenye ofisi 6, store ya dawa, chumba cha maabara, chumba maalum cha upasuaji chenye vifaa vyote, mfumo wa maji safi na maji taka katika hospitali na matundu 8 ya vyoo vya nje. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi zinazoendelea ni ujenzi wa jengo la upasuaji ambalo limefikia hatua ya renta na jengo la kuhifadhia maiti yani muchwale ambalo limefikia hatua za umaliziaji. Ujenzi wa majengo hayo umeshagharimu shilingi milioni 418 na kazi inaendelea.
Mheshimiwa Anna Lupembe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, asante kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa halmashauri ya wilaya Mlele tayari imeshatimiza masharti yote ya kujenga maabara, ya kujenga mfumo wa maji safi na taka pamoja na matundu 8 ya vyoo. Na kwa kuwa wananchi wa wilaya ya Mlele hususan tarafa ya Inyonga hususan wakina mama wanapata shida sana kwa ajili ya matibabu yao kwa sababu kile imekuwa kituo cha afya, lakini halmashauri yao imefanya juhudi kubwa kwa matengenezo yote ambayo waliweka vigezo serikali. Je, ni lini sasa serikali itatoa kibali ili ile kituo cha afya kiweze kuwa hospitali ya wilaya? Swali langu la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa yale maeneo ambayo yanayojengwa majengo mengine wananchi hawajalipwa fidia zao, wanadai sasa muda mrefu hawajalipwa. Ni lini serikali itawalipa pesa zao ili wananchi wa wilaya Mlele hususan tarafa ya Inyonga waweze kupata pesa zao?
Mheshimiwa Selemani Jafo, naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya waziri wa nchi ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anna Richard Lupembe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli na mimi nakumbuka nilitembelea katika mkoa wetu wa Katavi na miongoni mwa hospitali niliyoenda kuitembelea ni hichi kituo cha afya, lakini kipindi kile kilikuwa kinakabiliwa na changamoto kubwa sana ya maji na nilitoa maelekezo pale, na nishukuru sana mbunge wa jimbo pale umefanya harakati, imepatikana fedha, hivi sasa mfumo wa maji umepatikana. Na bahati nzuri Mheshimiwa Naibu Spika, hospitali hii kwa watu wasiofahamu ni kwamba ni kweli miundombinu yote imekamilika, na siku ile nilitoa maelekezo kwa mganga mkuu wa mkoa wa Katavi kwamba sasa kwa sababu pale eneo lile ndio eneo la kimkakati na makao makuu ya wilaya ya Mlele yako pale pale Inyonga, nikasema kwa sababu vipaumbele vyote vinavyotakiwa na mahitaji yote yameshakamilika, basi waanze mchakato kuhakikisha eneo lile sasa linakuwa rasmi, sasa kituo kile kinakuwa kuwa rasmi kuwa hospitali ya wilaya, ili mradi waweze kukidhi vile viwango vya upataji bajeti inayolingana na hospitali ya wilaya. Kwa hiyo Mheshimiwa Anna Lupembe, naomba nikuhakikishie kwamba haya yalikuwa ni maelekezo yangu nilivyokuwa kule site kutokana na mahitaji ya maeneo yao yalivyo. Lakini swala zima la wakazi waliokuwa pale ni kweli ukiangalia kwamba kuna nyumba nyingi sana zimejengwa katika maeneo yale, na bahati mbaya sana kuna watu wanataka fidia pale, na nilitoa maelekezo katika halmashauri yetu sasa ipange mkakati jinsi gani wale watu wataweza kulipwa fidia, kwa sababu eneo lile ikishakuwa hospitali ya wilaya lazima tuwe na eneo la kutosha kwamba wananchi katika eneo lile na hospitali iwe na hadhi kwamba maeneo yale sio kuingiliwa na watu. Na nina imani kwamba katika vipaumbele vya bajeti ya halmashauri mwaka huu itakuwa imetengwa hilo. Lengo kubwa ni kwamba kuifanya hospitali ile sasa iwe rasmi kwa hospitali ya wilaya.
Mheshimiwa Dr. Mollel.
Okay. Kwa kuwa hospitali wilaya ya Siha inafanana sana na Wilaya ambayo imetanguliwa kuulizwa hapa na Mheshimiwa Waziri alitembelea hospitali yetu ya wilaya ya Siha na ameona kwamba tuna wagonjwa wa nje tu, hatulazi, lakini juhudi zinaendelea na hata wiki hii wananchi wamejitolea kuchimba msingi kwa ajili ya kuendeleza hospitali yetu. Na changamoto kubwa tulionayo ni watumishi. Hospitali yetu haina watumishi, na hata tukifikia mahali pa kulaza na kuweza kufanya operation na huduma zingine hatutakuwa na watumishi na madaktari. Je, anatuambia nini? Kwa sababu ndani ya mwaka huu tutaanza kulaza na kufanya operation. Je, ni mkakati gani wa dharura utafanyika ili hospitali hiyo iweze kupata watumishi wa kutosha na kazi ianze?
Mheshimiwa Selemani Jafo, Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Morel kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli nilifika pale Siha na nilivyofika pale, licha ya hilo swala la watumishi, lakini nilitoa maagizo. Serikali tumepeleka fedha pale kwa ajili ya kuhakikisha tunamaliza miundombinu katika ile floor ya juu, lakini nilitoa maagizo kwa sababu matumizi ya fedha zile, vikao vilivyokaa, kwamba inaonekana fedha zile zilikuwa zinaenda kutumika isivyo halali. Imani yangu kwamba katika eneo la Siha, utawala wa Siha utakuwa umefanya utaratibu mzuri jinsi gani tunaenda kupata value for money, jengo lile linakamilika, wananchi waweze kupata huduma. Katika swala zima la watumishi sasa, serikali inasema sio Siha peke yake, isipokuwa katika maeneo yote tuna changamoto sana ya watumishi, na hasa katika swala zima la uhakiki tulivyopeleka hivi sasa, kuna watu wengine walikimbia vituo. Kwa hiyo imani yangu kwamba kwa sababu tuna mchakato hivi sasa wa swala zima la ajira, nadhani Wizara ya Utumishi itapokuwa tayari pale, basi kibali kitatoka kuhakikisha kwamba tunapata waajiriwa mbalimbali katika sekta mbalimbali, hasa ikiwa sekta ya afya, na watakuja kule Siha kuwahudumia wananchi wa Siha.
Mheshimiwa Murad, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Naomba kuuliza swali moja dogo la nyongeza. Kwa kuwa swala la wilaya ya Mlele linafanana kabisa na swala la wilaya ya Mvomero, na kwa kuwa wilaya ya Mvomero tayari tumeshajenga hospitali ya wilaya ambayo imekamilika kwa 80%, na kwa kuwa kuna fedha ambazo tunazisubiri kutoka serikalini ili tukamilishe na wananchi waanze kupata huduma, je, serikali iko tayari kukamilisha ahadi yake ya kuleta zile fedha na hospitali ile iweze kufunguliwa?
Mheshimiwa Selemani Jafo, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Murad, mbunge wa Mvomero kama ifuatavyo. Naam, serikali iko tayari, na ndio maana Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, katika kipindi cha sasa katika sekta ya afya tumekuwa tukipelekeza pesa nyingi sana katika eneo hilo, na ndio maana naomba nikuhakikishie sio swala zima la miundombinu, hata katika swala zima la madawa tumefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Murad, naomba tukitoka hapa tuwasiliane, tuangalie jinsi gani katika bajeti yenu wa mwaka huu kipi kimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa hospitali hiyo kuweza kumalizia, lakini jinsi gani tufanye tuweze kusukuma kwamba katika bajeti ya mwaka huu ambayo imetengwa tusukume ili mradi fedha zipatikane, swala la ujenzi zikamilike, ili mradi wananchi wa Mvomero waweze kupata huduma ya afya kama inavyotarajiwa.
Mheshimiwa Mwanne Mchemba, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi, na mimi naomba niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa tatizo la Mlele linafanana sana na tatizo la Tabora Manispaa, Uyui pamoja na Kaliua, je, serikali inasema nini kuhusu kukamilisha au kuandaa mpango wa kukamilisha hospitali zilizopo ambazo hazipo? Samahani.
Mheshimiwa Selemani Jafo, Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwanne Mchemba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli serikali kama tulivyosema kipaumbele chake ni kuhakikisha huduma ya afya inapatikana, na ndio maana siwezi kudisclose information zote, lakini kuna juhudi kubwa sana inafanyika. Lakini kiukweli ni kwamba kama nilivyosema katika jibu langu la msingi, kwanza kipaumbele cha kwanza kinawekwa na halmashauri, japokuwa najua kwamba katika swala zima la ceiling ya budget wakati mwingine ile ceiling ikishaondoka vipaumbele vingine vinakwama, lakini tutaangalia jinsi gani tutafanya. Lengo letu kubwa ni kwamba wananchi katika kila maeneo waweze kupata huduma, na ndio maana tunafanya harakati mbalimbali kufanya marekebisho makubwa katika sekta ya afya, lakini imani yangu kwamba tutafika mahala pazuri, tutasimama vizuri. Kwa hiyo wananchi, ndugu zangu wa Tabora ambao wengi ni watani wangu, naomba msiwe na hofu kwamba serikali yenu iko nanyi kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Marwa Ryoba Chacha, mbunge wa Serengeti, sasa aulize swali lake.
Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Malla Rioba Chacha, mbunge wa Serengeti kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa chujio na usambazaji wa maji mji mdogo wa Mugumu utakamilika na kuanza kutoa huduma ifikapo mwezi Juni 2017. Mradi huo unatekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 1.49 kupitia mkandarasi MS Pet Corporation wa Kahama kupitia mamlaka ya maji ya mkoa wa Mara. Utekelezaji wa mradi umekamilika kwa asilimia 62.5 ambapo mkandarasi ameshalipwa shilingi milioni 933.8.